Na namna Mungu yuko pamoja na sisi, wewe haujui tu. Amina, amina. Tunamrudishia utukufu na heshima. Unajua kuna wakati huwa na tafakari, nasema laiti kama Mungu angekuwa mwanadamu asingeweza kunichagua mimi. Bwana asifiwe. Na leo pointi ya pili ninayotaka kuifundisha inasema uwe mtu wa maombi. Bwana asifiwe. Tuanzie hapa. Fungua kitabu cha Nehemia. Nehemia mlango wa kwanza mstari wa 3 na wa 4.
Anasema wakaniambia watu wa uamsho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashtumu. Tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malengo yake yameteketezwa kwa moto. Hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha. Kisha nikafunga nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni.
Alipewa taarifa. Hakuwa kwenye nchi yake, alikuwa nchi ya ugenini. Amepewa taarifa, na hakupewa tu taarifa, aliwaita watu wakawauliza nyumbani kukoje? Wakamwambia nyumbani kulivyo. Wakasema wale watu wako kwenye mashutumu mengi na ukuta umebomolewa wa Yerusalemu na malango yake yamevunjwa vunjwa. Zilikuwa ni habari mbaya sana kwa Nehemia. Na Nehemia anatuambia nililia. Yaani hadanganyi aseme nilijikaza nikachangamka sana. Hapana, anasema nililia. Haleluya, haleluya. Kama ambavyo na wewe kuna wakati unaweza ukapewa habari labda zingine mbaya, au ukasikia au ukaona, yakawepo mambo yanayoweza kukutokea yakaufanya moyo wako ukahuzunika, yakakufanya ukalia. Hatuzuii kulia. Wakati mwingine lia ili utoe uchungu ulioko moyoni. Haleluya. Nehemia alilia na anajieleza kabisa kwamba nililia, sio siku moja alilia. Anasema nililia siku kadha wa kadha. Bwana asifiwe. Anasema nilikaa chini nikalia. Tafsiri yake, nilipokuwa sijaamua kuondoka, nimekaa chini ninalia, hakuna kitu kilichokuwa kimetokea kwa Nehemia. Unaona? Bwana Yesu asifiwe. Wakati amekaa chini analia, hakuna jambo lililobomoka, hakuna jambo lililobadilika. Ukuta wa Yerusalemu haukujengwa kwa kilio cha Nehemia. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu wanaoishi ukiwa kule hawakufurahi kwa sababu Nehemia amelia. Kwa kulia kwa Nehemia hakukubadilisha tatizo. Tatizo halikubadilika kwa sababu Nehemia amelia. Wakati mwingine ukiwa unalia bila kuchukua hatua, tatizo halitaondoka milele. Haleluya, haleluya. Nehemia alipokuwa analia hakukubadilisha jambo, ila alipoanza kuchukua hatua, na hatua ya kwanza aliyoichukua ilikuwa ni hatua ya kuingia kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lolote unalokutana nalo gumu, jambo lolote unalokutana nalo hata kama ni zuri, ukishalibaini, kwa mfano unafanya biashara, unabaini hii biashara inaweza kunipeleka mbali, kabla hujaanza kuongeza tu mzigo, kabla hujaanza kufurahia duka linapokuwa, anza na maombi. Haleluya, haleluya. Kwa sababu utakapoomba ndio hatua yako ya kwanza itakayokusaidia muondoko wako mbele. Takufundisha kwa nini inatakiwa tuanze na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Nehemia anatuambia nikalia, nikalia, nimekaa chini nalia. Ukuta kule haletewi taarifa umejengwa, hakuambiwa wale watu wamechangamka, wala yeye mwenyewe kile kilio hatuambiwi kwamba hata mfalme amesikia, kwa sababu alikuwa ni mtumishi kwenye nyumba ya kifalme, alikuwa ni mnyweshaji. Mnyweshwaji, sijui kwa enzi za leo wanawahitaji watu wa vinywaji kwa mfalme. Bwana asifiwe. Kilio chake hakikumsaidia mfalme aelewe kwamba aha, Nehemia analia.
Iko wapi? Naomba niendelee hapo nisome chap chap. Mlango wa pili kuanzia mstari wa kwanza unasema, ikawa katika mwezi wa Nisani mwaka wa 20 wa mfalme Artashasta, na divai imewekwa mbele yake, nikaishika ile divai nikampa mfalme. Nami mpaka sasa sikuwa na huzuni mbele ya mfalme wakati wowote. Basi mfalme akaniambia, mbona umesikitika uso wako, nawe una ugonjwa? Ona kazi ya maombi. Haleluya. Nehemia anajifungia chumbani anaomba. Mfalme hajui, kwanza hakujua kama Nehemia amepewa taarifa mbaya. Sawa? Kama ambavyo wakati mwingine usipoomba Mungu hajui kama una tatizo. Haleluya, watu wa Mungu. Mfalme hakujua kama Nehemia ana tatizo, amelia. Baadaye Nehemia akaingia kuomba. Mfalme hakujua kama Nehemia anaomba, sawa. Lakini kilichotokea kwenye huu mlango wa pili, Nehemia anasema, nilipokuwa nimeomba naenda mbele ya mfalme nimechangamka. Tafsiri rahisi, sikuwa na huzuni yoyote kwenye macho ya nyama. Amina, watu wa Mungu. Yaani ulikuwa ukimwangalia kwa macho ya nyama unamuona amefurahi. Lakini kazi ya maombi huwa inafunua kitu kilichoko huko ndani. Akashangaa ghafla mfalme akimtazama, anaona huzuni iliyoko ndani ya moyo, anaiona nje. Haleluya. Ukiingia kuomba, maombi yako Mungu huwa anayasoma. Kama una huzuni ndani ya moyo, kupitia maombi Mungu anajua. Kupitia maombi anausoma moyo wako. Haleluya. Biblia inasema mfalme akausoma moyo wa Nehemia. Haleluya, haleluya. Alichosoma akashangaa, anamuuliza, mbona una huzuni wakati hauumwi? Nehemia akasema hii ndiyo chance. Akaanza kumweleza mfalme. Haleluya. Kwa hiyo tunaona hapa kazi ya kwanza ya maombi ina uwezo wa kufunua shida yako mbele za watu. Maana yake ukijifungia chumbani unaomba, unamwambia Mungu, nahitaji hatua mpya, ila sijui naanzia wapi, sijui naanzia wapi. Unamwambia Mungu, nimesikia neno lako kwamba wewe unatamani mtu anayeanza au unabariki mtu anayetembea, haumbariki mtu aliyekaa. Natamani nianzishe biashara ila sina mtaji. Ukiendelea kuomba, Nehemia anasema niliomba siku kadha wa kadha. Wakristo wengi wanataka akiomba leo kesho aone majibu. Ukiomba ukiona jibu halijatokea, endelea kuomba. Naambiaga watu ukiona jibu halijatokea bado haujaomba, kwa sababu hakuna aliyewahi kuomba Mungu asimjibu. Haleluya. Ukiona unaomba halijatokea bado hujawa na maombi, endelea kuomba. Bwana asifiwe. Ukiwa unaomba namna ile ndani, Mungu nianzie wapi? Mimi sijui. Mungu nianzie wapi? Ukiomba, ukikutana na mtu, Mungu anafunua shida yako mbele yake. Ndio wale unakutana naye anasema, mtumishi, najisikia kukupa mtaji. Kazi ya maombi hayo. Amen. Mtu ambaye unaweza kuta sio ndugu yako, hamfahamiani, anakuambia nasikia kukupa mtaji. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa nini? Maombi yamefunua hitaji lako kwake, kama ambavyo maombi yalifunua hitaji la Nehemia mbele ya mfalme. Maombi ndiyo yatatufanya sisi tusimame tukusaidie mahali. Kama hauombi hakuna mtu anaweza kutokea akakusaidia. Haleluya.
Amen.
Mnanielewa watu wa Mungu?
Amen.
Nehemia alipokaa chumbani anaomba asubuhi, mchana, jioni. Nimekwambia kwenye pointi hii ya pili ya uwe mtu wa maombi, kipengele cha kwanza, kazi ya maombi ni kufunua uhitaji wako mbele za Bwana, ambaye naye Mungu anaanza kuinulia. Kama unahitaji watu, atakuinulia watu. Kama unahitaji fedha, atakuinulia fedha. Kama unahitaji eneo la biashara, atakuinulia. Ndio maana ni hatua ya kwanza sana, hatua ya muhimu sana ya kwanza. Tunaelewana watu?
Ameyajibu hadharani. Amen. Kwa sababu yalifunua haja yangu. Ndicho kilichotokea kwa Nehemia. Ameenda mbele ya mfalme, amejichangamsha, ila mfalme akitazama anaona huzuni, anaona uhitaji. Akamwambia, mbona huzuni? Eleza hitaji lako ni nini? Alimwambia eleza hitaji, na Nehemia hakukosea. Mungu akikupa nafasi usikosee. Angalia, mimi nilitaka kufanya makosa hivi, ningepewa mbao 30, hizi 20 ningezipata wapi? Si ningeanza maombi upya? Nehemia akaanza kueleza, ukuta wa nyumbani kwangu umebomolewa, nipe ruhusa nikaujenge. Hakuishia kumweleza. Unapoenda mbele za Mungu, eleza shida, muombe akupe na suluhisho. Akamwambia mfalme, nipe nikaujenge. Mfalme akasema nenda. Akasema tulia mzee, wewe una wanajeshi kule wanalindaga pori, nipe waraka. Akamwambia nipe waraka nitembee naye, asiwepo anayenizuia. Haleluya, haleluya. Umeandika hiyo pointi ya kwanza kwamba uwe mtu wa maombi. Kwenye maombi, kasi ya maombi mojawapo ni kufunua shida yako kwa watu na kukuletea watu wakusaidie, kwa sababu unapomuomba Mungu, Mungu hashuki mwenyewe. Mungu ameandaa mifumo. Ukiomba anaangalia mifumo yake. Mifumo mojawapo aliyoweka ni ya watu. Ukiomba anamuinua mtu, anakuja anakusaidia. Ukiomba kama una uhitaji wa mtoto, utashangaa ametokea mtumishi anakuombea. Unaweza kuta umekaa kwenye maombi muda mrefu. Kwani Hana aliombaje? Watu wanajua maombi ya Hana peke yake ndio alileta mtoto. Aliomba, aliomba, alijipika huko ndani. Eli alipotokea kweli alihisi amelewa, lakini baadaye alipomwambia anajimimina mbele za Bwana, akasema uende ukapate kwa sawasawa na haja ya moyo wako. Maana yake akamwombea na kumbariki. Bwana asifiwe. Haleluya. Jipike. Watu wengine wanataka tukiomba mpaka hadharani. Kwanza mimi sipendagi mtu ajue naomba kabisa. Ukija ninakoishi unaweza ukanifuatilia usijue naombaga saa ngapi. Kuna wakati nilikuwa naomba hata familia yangu haijui, baadaye nilipoona watoto wangu wameanza kukua, nasema hawa inabidi niwafundishe wajue sisi ni watu wa maombi. Nikaanza kuombea ndani. Kwa hiyo kuna wakati watoto wakijua mama anaomba hawakusumbui, na hata mtu akija tuambie wewe kuomba mpaka tukuhamasishe, omba wewe, omba wewe, mtu wa Mungu, wewe Mungu wewe, hata mgombeni. Ah, unatania wewe. Maombi ya kuombewa ni sawa na hivi nielezaje? Maombi ya kuombewa, nitoe mfano, ni sawa na mtu mwenye njaa. Ukiwa na njaa, nikikupa chakula, kile chakula kinakushibisha kwa muda huo. Amen. Ila ukitaka kuwa na shibe siku zote, unahitaji wewe utafute chakula. Si ndio hivyo watu wa Mungu?
Amen.
Maombi ya kuombewa yanakusaidia utoke kwenye tatizo ulilonalo muda huo, na Mungu anakutengenezea mazingira ya wewe kusimama. Ukisimama, pambana mwenyewe. Sasa mwingine leo ameumwa kichwa, ameombewa, amevuka. Usiposimama wewe, matatizo hayaji kuisha kwako. Ndio maana tuna Wakristo wengi matatizo hayaishi. Kwa nini? Tumegeuza kanisa ni uganga wa kienyeji. Akiumwa kichwa anahitaji mtumishi amuombee, akiumwa mguu anahitaji aombewe, akiumwa tumbo anaombea. Sasa kuna utofauti gani na mganga wa kienyeji? Maana mganga wa kienyeji hakupi vitu vya maisha, anakusaidia vya hapo hapo. Kumbe Mungu anataka kweli, ukiwa unaumwa ni mgonjwa, tukisema uombe utashinda, si ndio hivyo? Mungu anawaleta wakina Nyankali, analeta mchungaji, anawaleta watumishi kama hivi, viongozi walioko hapa wanakuombea. Ukipona jipange, anza mwenyewe kujipika. Yale maombi ya kuomba wewe, watu wa Mungu, hata kama ni ya dakika 5, yanakustahimilisha maisha yako yote, utembee katika amani na katika ukamilifu wa uzima. Haleluya. Sasa ni siri ambayo kanisa tuelewe. Mimi kuna wakati naangaliaga pale TV, yaani watu kila kitu wanataka nabii amuombee. Utakuja Matatizo hayaji kuisha kwako na kuapia, kwa sababu ni sawa na kwamba kwani hospitali wanatibu ugonjwa unaisha moja kwa moja. Ukiumwa ukapewa dawa ya malaria ukaenda kumeza, unapona malaria, si ndio hivyo? Ila usipojifunika neti yanarudi, si ndio hivyo? Kwa ili usiumwe malaria na usinywe tena mseto, inatakiwa ujifunike neti kila siku, si ndio hivyo watu wa Mungu? Ukijifunika neti kila siku ukafuata sheria, unaweza usiumwe malaria, si ndio hivyo watu wa Mungu? Na kwenye maombi, watu wa Mungu, mwenyekiti wetu wa mkoa wa Rukwa Mzee Salimu mwaka huu alikuja kule kwetu kwa ajili ya kupanda. Alitoa ushuhuda mmoja, mimi niliudaka. Wewe si unaona tunatoa shuhuda hapa, unaangalia tu. Kuna mahali nilihubiri nikatoa ushuhuda huu, mimi naombaga hela zinakuja kuliko kutoka. Kuna mama mmoja alikuwa amekaa hapo, alikuwa anapita wakati mgumu. Alipofika nyumbani akaanza kuomba, Mungu, mtumishi wako ameshuhudia hela huwa zinakuja, na mimi naomba zije. Anakwambia alipomaliza iliingia 30,000, ajui ilikotoka. Baada ya muda akawepo mtoto wa ndugu yake anatoka sijui Tabora sijui wapi, anapita anaenda hivi. Akasema mama, naomba tukutane stendi. Yuko pale kwetu, mwana fellowship. Anafika pale anasema alinipa 70,000, kitu ambacho yule mtoto haijawahi tokea mpe. Akashangaa watu wanakuja wanampa fedha. Kwa ukisikia wakati mwingine ushuhuda, nenda na wewe kaujaribishe, ili msituone waongo tunavyoshuhudia hapa. Si ndio hivyo watu wa Mungu? Maana kuna mwingine hapa anasema nao kamba nyingi kwa watumishi siku hizi. Eti wana story. Ukiona Mungu anaachilia story madhabahuni, kuna mtu amelewa. Ni vile tu kuna wakati haujitambui. Nazungumzia kazi ya maombi inafunua. Wakati mimi nimeona huo uhitaji, kama Yeremia alipata uhitaji. Alipopata uhitaji akaenda mbele za Mungu. Maombi yanafunua kile kilichoko ndani yako, kukuinulia watu watakao kusaidia. Bwana asifiwe. Ukiona una uhitaji, kakae uombe. Hiyo ni hatua ya kwanza. Nimekwambia ziko hatua na ziko hatua nyingi na siku zetu zimeisha, ila huwa naamini nitakapoishia ni hapo hapo Mungu ndo amekusudia. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nimesema kazi mojawapo ya maombi kufunua kilichoko ndani. Kazi ya pili ya maombi, maombi yanakuzalishia nguvu. Simaanishi maombi ya kuomba Jumapili hadi Jumapili. Sifundishi hayo. Sifundishi hayo watu wa Mungu. Sifundishi maombi yale ya kikundi cha NLC ambayo sijui mna juma ngapi nyinyi siku ya maombi. Sifundishi hayo, na kufundisha maombi ya wewe peke yako au wewe na familia yako au wewe na marafiki zako wachache mnaoamua kwamba leo tunakesha wenyewe kanisani, mnakuja mnamuomba mchungaji funguo, mnajifungia mpaka asubuhi. Na siku hizi hata kwenye vikundi vya maombi hatuombi, ni uongo. Mimi unafika mimi pale kwetu niliwakatalia waratibu wa maombi. Mtu anafika, tuombe, pointi ya kwanza tutaombea nguvu, anaielezea pointi saa zima, alafu mnaenda kuomba dakika 5. Yaani anaielezea pointi. Mimi nawaambiaga siku ya maombi tuacheni tuombe, usiniletee ajenda nyingi nyingi. Kama unataka kunifundisha neno nielewe, nifundishe siku za vipindi vya neno. Pale nielekeze kwa ufupi. Unajua iko hivi, watu hawaelewi maombi. Ndio maana maombi ukisema kwa siku naomba masaa mawili, anayeomba masaa mawili kwa mfululizo, yani hasemi amen masaa mawili, uzalishaji wa nguvu zake sio sawa na yule anayeomba dakika 10 10 akamaliza masaa mawili. Kiroho iko hivi, sijui nyinyi, ila mimi huwa nikiomba naweza nikaanza naomba, nakumbuka na fulani, namkumbuka, nakumbuka hivi pale na watoto walifanyaje, navyoendelea unaona unabadilika. Kuna kuwaga na vipindi na huwa najijua. Kuna wakati unafika unaanza kunena kwa lugha, unashindwa kutamka maneno ya Kiswahili. Ukiendelea na kunena kwa lugha unafika level hata kunena kwa lugha unashindwa. Unajikuta tu pale unaweza ukawa unalia tu. Sasa pale maombi sio kupeleka mahitaji mbele za Mungu. Maombi ni kuzalisha nguvu. Ni siri ambayo wakanisa na Wakristo wengi hawajui. Ndio maana akienda kwenye maombi mpaka awe ana tatizo. Kama hana tatizo haendi kwenye maombi.
Ndio maana matatizo hayaishi kwako. Maombi ni maisha. Mimi nilianza kuwafuatilia watumishi wakubwa. Siri yao kubwa jamani ni maombi. Nilikuwa nasoma kitabu cha mtumishi mmoja anaitwa Ibeti Angel, ameandika kinaitwa Prayer Banking. Anasema, na hii iliwahi kunitokea. Nilikuwa na hudumu hivi, kuna watumishi sasa ambao wengine rafiki zangu, wao wakianza kufundisha wamepanga point, hata wewe ukimsikiliza unaona kweli jamaa ana point. Mimi nikijiangalia hata point kama sizioni hivi. Siku moja tumetoka, ananiambia ni wewe ungekuwa unapanga point, ungekuwa una kibali zaidi hapa. Sasa nikajishangaa, mimi sina point, lakini Mungu ananipa neema na kibali kikubwa. Kuna wakati mimi nilikuwa naanza kupanda hivi madhabahuni na mstari huu mmoja, na yote ikaja hapo, na watu wakafurahi, na watu wakabarikiwa, na watu wakavuka, wenye magonjwa wakafunguliwa. Wewe uliyejiandaa, na ndio maana vile vinavyojisifiaga, mimi najua kupangilia nondo havisogei, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho tunapandishwa kwa neema, sio kwa utaalamu wako. Mimi walikuwa wananifundisha, na yamkini walikuwa hawajui wito wangu, wananifundisha vile vya kiualimu, unapangilia. Kwa hiyo nikija nasoma, yani ndo napotea kwenye reli kabisa. Hawajui kinachotupa kibali ni ukijipika huko kwenye maombi. Ukitokea hata kusema Bwana asifiwe, watu wanabarikiwa. Ukicheka tu, kuna mtu ana huzuni ya miaka 4 anashangaa amani. Je, kuona kuna mtu anakufurahia tu bila sababu? Haleluya, haleluya. Maombi yanazalisha nguvu. Tukamsome mtu mmoja hapa, Yakobo mlango wa 5 mstari wa 17. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Jamani, juzi si niliwaambia Eliya alifunga kwa neno lake? Nikamwambia kuna maombi tunafungaga kwa password ya neno letu. Wewe hiyo password itakuwepo password kama ni jamaa maombi. Hapa leo mtumishi wa Mungu Yakobo anatufunulia kwa nini maombi ya Eliya yalifunga mvua na maombi ya watu wengine hayakuweza kuifungua. Biblia inasema Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi, na papendaga sana hapo. Alafu hakumaliza kwamba mwanadamu kama sisi, akasema mwenye tabia. Ye, sijui wewe una tabia gani? Hiyo tabia na Eliya alikuwa nayo. Maana wengine anasema sisi hatujibiwagi maana na kauongo kapo. Biblia inasema alikuwa na tabia kama ya kwako. Unajua najiulizaga alikuwa na tabia gani? Kwamba alikuwa na tabia kama tu kwangu. Najiulizaga hapo. Neno linasema Eliya alikuwa mwanadamu. Tena haishi kuwa mwanadamu, alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Anasema alikuwa na tabia kama zetu. Ila kilichomtofautisha Eliya na kinachokutofautisha wewe na mtu mwingine, wewe na mtumishi wa Mungu ni moja. Biblia inasema Eliya aliomba, hakuishia kuomba, aliomba kwa bidii. Kwa hiyo ile kuomba kwa bidii kulimzalishia Eliya nguvu zilizo na uwezo wa kulitikisa anga. Haleluya.
Amen.
Kuna mahali nilikuwa naomba na mama mmoja, ananieleza shida, nikamwambia mama, unajua mimi ni mimi kama wewe. Mimi ni tena bora hata Mungu hakunifanya nikasomea uchungaji. Maana ningesomea uchungaji ungesema kwa sababu wewe ni mchungaji umevisoma chuoni. Mimi ni mwalimu, taaluma niliyosomea ualimu na mambo mengine ya sayansi huko ndo niliyoyasomea. Kwa nini Mungu anakupa hiyo neema ambayo yamkini iko? Kwa sababu ya bidii. Haleluya. Anasema alikuwa mwanadamu. Unajua nawashangaaga watu, mtu anaingia kwenye maombi unakuta wameomba hata nusu saa haijaisha eti mtu ameishiwa maneno. Jamani, kweli naelewa Kazi. Jamani, ni kazi. Ila jitie nidhamu. Mimi nilianza mwanzo kuomba na tenga, taomba dakika 20. Jamani, zilikuwa nyingi. Yaani unahisi umefurika, umefurika, ukienda kuangalia dakika 10 zimepita. Alafu unaona kama maneno yameisha hivi. Sasa ukishaangalia saa, ukirudi kuomba, ukiomba unahisi sasa 10 zilizobaki zimeisha, unaenda kuangalia zimepita 2. Haya mambo acha bwana, mimi nimepita yote hayo, ninapokufundisha nimeyaishi, kwa sababu mimi ni mwanadamu kama wewe. Haleluya! Ilikuwa kazi kuzimaliza zile dakika 20 balaa. Wewe unaona unaomba kwa sababu hujawahi jipima hata kwenye muda. Kwa hiyo unaombaga dakika 2 unajiona ni muombaji. Jipime dakika 10 baba au mama, kwamba sasa hivi na dakika 56. Kwa hiyo dakika 10 itakuwa ni dakika 6. Kuzifikisha. Unajikuta ukisema yameisha ndo zimepita 4. Nikaenda hivyo nikaenda. Sasa Biblia inasema mazoea hujenga tabia. Hiyo ni methali ya kawaida tu, unaelewa? Kwa hiyo ukijizoesha kila siku unang'ang'ana uzifikishe dakika 20, kila siku uzifikishe dakika 20, baadaye unazoea 20 kwako zinakuwa sio tatizo. Amen. Unapandisha. Mimi nikaanza kupandisha. Nakumbuka kwa mara ya kwanza naanza kuweka kuomba saa moja bila kupumzika. Achana na kusema unaomba dakika 10 unaenda kukaa unatafuta neno. Kama neno litafute kabla hujaingia. Mwingine anaomba kidogo anasoma neno dakika 40, 20 anasimama kuomba. Alafu akitoka anasema niliomba saa moja. Saa moja leo nimemaliza. Uongo wewe. Bwana asifiwe. Kwa nilipoanza kusogeza saa moja ilikuwa ni kazi. Sasa hivi nikiwa peke yangu ukinipa saa moja unanitania. Amina. Yaani bila kuangalia saa, ukija kuangalia, yaani ukisema ndio na stop unaangalia saa 1:30. Unasema mbona limewahi kuisha? Umeelewa? Lakini sio kwamba nilizaliwa hivyo, umejitrain. Bwana asifiwe. Haleluya. Anza kujikondisha. Nimekwambia na kufundisha maisha. Kama kweli unataka kubadilika, utoke mahali ulipo. Juzi niliwaambia, ni juzi jana, nikawaambia Yesu aliwaambia wale watu, maneno ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Na mimi nawaambia maneno haya ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Kwa sababu kwanza yamenisaidia mimi. Mimi sifundishagi kitu ambacho hakijanisaidia mimi kwanza. Sijawahi na huwa siwezi. Kwa hiyo ninachokufundisha ndicho Mungu ambacho amenisaidia hiki kubadili hatua zangu. Utasema ni kweli hizi hizi ndogo, sio kwamba ni hatua kubwa, sio kwamba mimi nimekuwa sijui mtu gani kwenye huu udogo, lakini najijua mimi sio yule wa mwaka juzi. Kwenye hutu tu hatua tudogo Mungu ametumia hizi mbinu, na ninaamini nikiendelea kuzifanya Mungu atanipeleka mbele zaidi. Nilikuwa nasoma hicho kitabu cha mtumishi wa Mungu kinaitwa Prayer Banking, yani benki ya maombi. Ameeleza maombi kama benki. Anasema watu wengi huwa wanataka wakatoe hela. Hivi unaweza ukaenda kutoa hela benki kama hujawahi weka? Kama huombi, maana yake kwenye benki yako ndani huna kitu. Alafu unashangaa umeletewa pepo, unataka ukakemee. Unatoa wapi nguvu wakati benki haina kitu? Unataka ukutane na ugonjwa uombee, unatoa wapi nguvu kama wakati benki yako haina kitu? Alieleza kwamba omba, unapoomba tu unaijaza benki. Siku ukihitaji kwa mfano nikiwa naweka hela benki, siku nikienda kutoa hela zipo, zitatoka. Anakwambia alipoanza, anasema mwanzo alikuwa anaomba masaa mawili. Anasema nilikuwa naona nafanya miujiza ya kawaida masaa mawili na nusu. Anasema nilikuwa nafanya miujiza ya kawaida. Alipoanza kukaa kwenye maombi masaa 7 hajasema amen. Anasema nilianza kuiona miujiza ambayo nahisi mingine haijawahi tokea duniani. Jeuri ya ukiwa mwana maombi umezalisha nguvu, una jeuri, una uwezo wa kufanya chochote. Jamani, maisha ya Yesu yalikuwa ni ya maombi. Halafu yule jamani nilikuwa namsoma mpaka anajiuliza hivi alikuwa achoki? Biblia inasema alipouaga mkutano akapanda mlimani kuomba. Sisi tukitoka hapa madhabahuni unaenda kulala, mwe nimechoka.
Mwenzio alikuwa anapanda mlimani kuomba, alafu anasema akakesha huko, alafu asubuhi anaamkia huduma. Tena zamani walikuwa hawana magari, sisi hapa na hapo tunaenda na magari, wao wanatembea na bado hachoki. Ikifika jioni mara akajitenga kidogo akaenda kuomba. Kwa hiyo Yesu licha ya kwamba alikuwa ni Mungu halisi, lakini mzee maombi yalikuwa, hatuambiwi alikuwa anasoma saa ngapi, lakini maombi yalikuwa ni non stop. Kwa nini aombe wakati yeye ni Mungu? Kanuni ya kiroho, ili nguvu zako zifanye kazi, omba. Hakutaka kupingana, si niliwaambia juzi, andiko linasema ombeni nanyi mtapewa, maana kila aombaye hupokea. Hiyo ni kanuni, na yeye ilibidi aiishi kwa sababu yuko duniani. Wewe unataka kupokea wakati hujaomba. Haleluya, haleluya. Namuomba Mungu, nasema siku niwe na neema ya kukaa masaa kadhaa, nitamshukuru Mungu. Wengine utasikia baba, kwa neema yako tu nisaidie. Zamani kwa mpuuzi, nikiwa kipindi hicho ndo na migahawa imepamba, nilikuwa muda wote napika mimaandazi, nikikurupuka tu niko madhabahuni, alafu nasema Mungu tu neema yako. Kuna siku tulikuwa na mtumishi mmoja, siku ile hakujua, ila alinisaidia. Tukiwa njiani hivi tunatembea, tumetoka ibadani, akaniambia mtumishi, Biblia inavyosema nikaribieni mimi nami nitawakaribia. Hajadanganya. Akasema wewe ukijifanya busy ukasema Mungu atakukaribia kwa neema tu kwa sababu uko busy, akati ameweka kanuni ya kwamba ili nikukaribie lazima na wewe unikaribie. Anasema haitokei. Anasema yeye kipindi hajaajiriwa Mungu alimpa neema ya kukaa na Mungu. Anasema nilikuwa naomba nasoma neno, yaani anashindaga ndani tu, anaomba anasoma neno. Anasema nilikuwa na upako, anasema alikuwa anaweza panda gari. Anasema akiwa kwenye gari anashukiwa na nguvu, anaanza kunena kwa lugha, akijizuia anashindwa, anaomba konda amshushe popote, hata kama sio kituo chake. Anasema naenda kuzunguka kwenye kona ya nyumba, naanza kunena rika. Anasema nashindwa kujizuia, nitanena mpaka lile wingu linakata. Anasema nilikuwa nafunikwa kama wingu, likikata ndo naanza kutafuta napata wapi tena usafiri, na unakuta umeshushiwa mahali ambako hata sio kituo, daradara zisimama. Anasema leo ninafanya kazi na shinda hadi jioni, neema hiyo sioni. Kwa nini Mungu asiseme mwanangu kwa sababu yuko bize, ngoja nimshushie neema? Mungu ni wa kanuni. Jinsi unavyokaa ndivyo unavyojipika. Maombi yanatuzalishia nguvu. Eliya alikuwa mwanadamu kama wewe, alizalisha nguvu zilizotikisa dunia mpaka leo tunasoma historia. Wewe malaria tu ya kuku zako umeshindwa kutibu. Baba wewe wajua, anajua ewa nakufa na atajua na watakufa mpaka waishi, ili zikusogee. Maana kuna Wakristo kabla hajapita kwenye matatizo hazimsogei. Wengine Mungu ameachilia matatizo kwenu ili ziwasogee. Hata kama uko serikalini, uko bize, patina na Mungu. Unapatina namna gani? Umefika kanisani, sijui tunapokea mgeni na nini, 50 yangu hiyo, laki yangu hiyo. Ndio unafanya kazi na Mungu. Sio lazima wote tuhubiri. Yesu alisema wote ulionipa hakuna aliyepotea. Kwa nini? Alijua amezalisha nguvu za kuwalinda. Kama unahisi nguvu hazina kazi, nenda kamkute simba amezaa mtoto mdogo, mnyang'anyi, na anakuona. Nguvu ndizo zinazofanya maadui wa kuogope. Adui haogopi Ukristo, adui haogopi Umoroviani, adui haogopi KKT. Ndio maana toka mwaka umekuwa KKT au Mpentekoste au nani, mpaka leo unaona maisha yasogei, uchumi hausogei, ndoa isogei, na unajitia tu moyo. Maisha ya ile Zaburi inasema mateso ya mwenye haki ni mengi mengi kila siku kwako. Hawa hata Gideoni aliuliza akasema, kama wewe ni Mungu tuliyesoma hapa, tulioelezwa habari, tena sio tuliosoma, tulioelezwa habari. Kuna wakati nenda mwambie Mungu, kama Mungu ninayekuabudu ndio yule Mungu ambaye Nyankali alikuwa anakueleza habari zako, mbona kwangu hauonekani? Wengine ndoa zenu mmeachana, sio kwamba huyo jamaa alikuwa na shida. Kama Mungu aliruhusu mkaoana, maadamu alimruhusu huyu niolewe naye, kuna kusudi. Ukiona mambo hayaendi, Shida sio yeye, shida ni mapepo yaliyoko duniani, kwa sababu hayataki uishi kwa furaha, na wewe unamlaumu yeye, mnashindana na yeye. Kayapiga hayo maroho sirini, uone kama hatakuwa mtu mzuri. Shida yako washauri, umwambie babu, umwambie bibi, umwambie mjomba, umwambie nani. Wale unaowaambia nao wana shida. Vikao kila siku haviishi kusuluhishwa na havitaisha kama haujasogea akili kukaa kwenye maombi. Kwenye maombi tuna uwezo wa kumcontrol yeyote. Usisubiri mtu aje akutoe hapo. Jifungie, mwambie Mungu stoki leo hapa mpaka kimeeleweka. Mwambie Mungu kama akieleweki stoki hapa. Kuna wakati funga, mwambie Mungu kabla hujanijibu sitaacha kufunga. Shida yako unapapasa, haujawa serious na haijakutokea matatizo sana. Kuna wakati anatokea unakuwa huna mbadala. Wewe unadeka utafikiri kitinda mimba, wakati shetani ni mjeuri na mkatili kwako. Wewe unalia baba, unajua unadeka, tuko duniani. Biblia inasema mshtaki wenu kama simba anazunguka zunguka akitafuta mtu ammeze.
Amen.
Ni maandiko yanayosema kama anazunguka akikupata atakumeza, hata kama unalia. Mimi nachukia vinavyodekadeka. Yaani mtu unaona watoto wamepigwa, mme amepigwa, wewe umepigwa na magonjwa, uchumi umepigwa, huwezi kuomba dakika 5. Are you serious? Umepigwa kila kona, tunakwambia omba, unasema sijuagi kuomba. Unatania, you are joking. Unatania watu wa Mungu. Dunia sio rafiki kama unavyofikiri. Mungu ananipaga neema ya kunifunulia macho naiona. Dunia ni katili kuliko unavyofikiri, na kuna wakati wanakufanyia ukatili sio kwa sababu umewakosea. Biblia inasema mwivi haji ila kuchinja, kuharibu na kuua. Yaani ukimwona tu shetani yuko duniani, lengo lake ni kuua, na hajasema anawaua wenye dhambi, hajasema anawaua waliomkosea, ni yeyote anayekutana naye. Simba akiunguruma akiwa na njaa akitokea mtaani, hawezi kusema nitamla tu yule mrefu, mfupi sitamla. Yeyote anayetokea mbele yake anamla.
Amen.
Haleluya, haleluya! Lazima ifike mahali kanisa tuamke, uwe serious, uwe serious mtu wa Mungu. Nashangaga tunaingia, jamani tunaomba, mtu yuko kamekaa. Mimi nimesimama masaa mangapi hapa? Linaweza likawa linaenda la pili eti, na naweza nikaingia kuomba tena masaa mengine mawili mbele, masaa 4 mwenzio nimesimama. Wewe tunakwambia simama nusu saa, huwezi, umekaa na ni una afya zote, unatania. Na acha utani, dunia sio lele mama. Bwana asifiwe, haleluya. Danieli alipojipika, simba zilimkimbia. Ukijipika simba atakukataa, hata mchawi akitumwa hata kuroga. Nakumbuka siku moja nilitoka kwenye huduma mahali, nilivyokuja nikaa usiku nikilala naona uzito kweli. Ile wiki nikaa naona uzito. Siku nikasema Mungu, mbona kuna uzito? Au isitoshe kuna watu wananitembelea. Siku hiyo ninapoenda kulala nikasema, malaika, kama kuna watu wananitembelea washughulikie. Kulikuwaga na lipaka fulani likubwa linakuja pale nyumbani, hasa tunapo, yani utafikiri ni jizijizi. Sasa mimi siogopagi mapaka, wala huwezi kukuta nimeanzisha ajenda ya paka. Sasa siku hiyo nikiwa nimelala nikawa naoteshwa, kuna mtu alikuwa anataka kuingia kwangu. Sasa nikaa nasema kwa jina la Yesu, anapigwa, madamu yanatoka puani wapi. Akawa analia anasema, waliniambia kwamba hapa nisije, ila king'ang'anizi changu. Ile namaliza ile ndoto, nashtuka, nasikia ni kama mtu analia uani, nyumba yangu imezungushwa hivi, ni kama mtu analia. Nilipofungua dirisha kuchungulia, yule paka anazunguka hivi, utafikiri ni mtu anayeshikaga mtoto hivi alafu anaanza kumpiga. Anazunguka analia kama mtu. Nikamwambia, ah, kumbe ndo mechi iliyopo hapa. Fresh, mimi naenda kulala, mechi iendelee.
Nikaingia zangu kulala. Toka siku ile yule paka sikuwahi kumuona, na toka hapo sikuwahi kuona ule uzito niliokuwa nauona usiku. Sasa ukijiuliza nilikuwa nimewakosea nini? Usitanie. Ulimwengu wa giza ni hatari. Wanafanya kazi usiku na mchana, wanaongeza mashambulizi kila siku. Usikae kizembe. Haleluya. Nimalizie na hii pointi ya tatu kwenye pointi ya uwe mtu wa maombi, kazi ya maombi. Ya kwanza nimesema inafunua kitu kilichoko ndani na kukuletea uhitaji wako. Kama ni uhitaji, mtu atakusaidia na nini, wanakuja. Pointi ya pili nimekwambia maombi yanakuzalishia nguvu, ili ukitamka, ukisema kwa neno langu, neno lako inakuwa. Ndio maana Eliya alishinda kwa sababu alikuwa mtu wa maombi. Amen. Pointi ya tatu nimesema maombi yanakuzalishia furaha ndani yako. Yaani unaweza ukawa huna ugali ila furaha unayokuwa nayo. Ukisoma Yohana 16 mstari wa 23 na 24.
Tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amini amini nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu.
Amen. Anasema hata sasa hamjaomba. Mungu anapokuona una huzuni, anasema tu ni kwa sababu hujaomba. Anasema ukiomba furaha yako inakuwa timilifu. Unajua maana ya timilifu? Ukamilifu. Ni ile furaha ambayo hata kama umelala na njaa unafurahi tu. Haleluya. Haleluya. Hata sasa tulikuwa hatujaomba, natamani tukaombe. Amen. Ili furaha zetu zikawe timilifu. Hapa tunawasha tu cheche ndani yako. Ukienda kafanye, amua kufanya, amua. Mchungaji jana alikuwa anasema wokovu kama ni uji tungewakorogea. Mimi nasema kama kuomba ingekuwa labda mnagawiana nikakipande kamkate, ningekuja kumgawia kila mtu, maana ndiyo maisha ya Ukristo. Unaweza ukaokoka usipokuwa muombaji, utapita kwenye magumu wengine wanayoyapitia, na unaye Baba aliye na nguvu na uimara mwingi. Nimefundisha tu pointi chache hapa, lakini ziko pointi nyingi sana. Amen.